Ameshindwa kukutoa katika jaribu lako, wala usiwaze Mungu amenisahau. Mungu hajashindwa kukusahau. Mungu hajashindwa kukutoa kwenye shida yako. Usichoke, endelea kusubiri, maana hajawahi kushindwa. Yeye hajawahi kushindwa. Mungu
Hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa, hajawahi kukuacha, hajawahi kukuacha,
Mungu kamwe. Yesu Mungu
hajawahi kukusahau, hajawahi kukusahau, hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa, hajawahi kukuacha,
kabisa hajawahi. Mungu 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 hajawahi kamwe.
kukuacha, hajawahi
Mungu kusahau kamwe, hajawahi.
kukusahau.
Ni kweli Baba yetu wa mbinguni, ni kweli mfalme wa wafalme, hujawahi kutuacha, hujawahi kutusahau. Maana ungetuacha au kutusahau leo hii, sijui tungeitwa majina gani. Lakini Baba umetulinda, umetutunza, umetuchora katika vitanga vya mikono yako, e Bwana. Ninakushukuru sana Mungu wetu kwa kutupenda upeo. Asante kwa ulinzi wako mwema. Asante maana hujatuacha Yesu. Sifa na utukufu na heshima, adhama, ibada, matukuzo yote narudisha kwako. Asante Roho Mtakatifu maana uko mahali hapa. Asante kwa sababu umetuhudumia katika kipindi kilichopita cha kusifu na kuabudu. Na wakati huu Roho Mtakatifu ninakusihi katika jina la Yesu, ukapate kusema nasi tena, ukafungue masikio yetu ya ndani akapate kusikia sauti yako e Bwana, na fahamu zetu zikapate kuelewa neno lako. Baba, maandiko yaliyoandikwa katika kitabu chako cha Biblia ambao ni maandiko matakatifu yaingie ndani mwetu Baba, tukayaishi neno lako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuomba nami mtumwa wako na mjoli wako ukanitumie kama upendavyo wewe mwenyewe e Bwana, lisitoke la kwenye ufahamu wangu hapana. Natamani nami nikusikie Roho Mtakatifu. Wanao hawa ambao wanasema hujawahi kuwasahau wakapate kuhuishwa kwa neno hili, wakapate kufundishwa. Tuko tayari hata kuonywa kwa neno lako Bwana. Tuelekeze mfalme mwema, kwa sababu umesema utatufundisha neno lako e Bwana. Usituache wala usitupungukie. Tuko tayari kukaa na wewe mezani pako mfalme, tule pamoja na wewe, tunywe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawaombea na wale ambao hawako mahali hapa, waliofungulia Gidion Online TV mahali popote popote katika nchi ya Tanzania na nchi za nje. Baba, ninaomba usiwapite mchana wa leo. Sema nao Bwana, sema nao kwa neno lako, likawafungue, likawainue tena katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naenda kinyume na kila falme na mamlaka na kazi zote za yule adui, ninaziharibu na kuzitiisha kwa moto na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante maana sasa tuko tayari kukusikiliza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wote tupige makofi na kumshangilia Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Yesu anakupenda mchana wa leo. Yesu Kristo yuko mahali hapa ili akuokoe, ili akuponye, ili aseme na maisha yako. Haleluya. Wangapi wako tayari? Haleluya. Basi tutaenda kuangalia neno la Mungu. Kichwa cha habari kinasema mtwike Bwana mizigo yako. Mtwike Bwana mizigo yako. Haleluya. Bwana anatamani usirudi kama ulivyokuja. Umekuja na mizigo mahali hapa. Hebu mtwike yeye. Mkabidhi yeye. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Ninachokiamini kila mtu amekuja na jambo lake mahali hapa. Ndio maana nimemwomba Mungu ya kwamba asiwepo wa kurudi na mzigo. Haijalishi ni wa dhambi, hebu katubu ukutue huo mzigo. Una magonjwa, mateso ya kila aina, mtwike Bwana. Haleluya. Naomba tuangalie katika kitabu cha Zaburi, Zaburi mlango wa 68. Zaburi mlango wa 68 mstari ule wa 19. Zaburi mlango wa 68 mstari wa 19, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, hutuchukulia mizigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Haleluya. Ahimidiwe Mungu asiyekuacha. Ahimidiwe Mungu asiyekusahau. Anasema yeye anatuchukulia mizigo yetu. Haleluya. Yeye anakuchukulia mizigo yetu. Yeye ni wokovu wako. Kwa kuwa kila mzigo ulio nao, yeye haijalishi una namna gani. Ni wewe uende umwambie, Baba, nimeleta mzigo huu. Nina dhambi, nimejiona mimi ni mwovu, ninajutia dhambi zangu. Anakwambia mpelekee. Haleluya. Mtwike yeye. Magonjwa ulio nayo mtwike yeye. Shida na taabu ulio nayo mtwike yeye. Amesema ibidiwe yeye ambaye anachukua mizigo yetu siku kwa siku. Mtwike leo, mtwike kesho, mtwike kesho kutwa. Yeye ni jana, leo na hata milele. Haleluya. Amesema yeye hutuchukulia mizigo yetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Yeye ndiye wokovu wako tu. Hakuna mwingine wa kukuokoa kwenye huo mzigo ulio nao. Hakuna wa kukuokoa katika hilo teso lilo nalo. Peleka kwa Bwana. Haleluya. Umebeba uchungu moyoni mwako, sema uchungu kuanzia leo na kuachia kwa Bwana. Usiondoke na uchungu mahali hapa. Usiondoke na kinyongo mahali hapa. Usiondoke na magonjwa mahali hapa. Usiondoke na ulevi unaokusumbua mahali hapa. Usiondoke na kiburi. Usiondoke na umaskini mahali hapa. Hebu mtwishe Bwana mzigo wako asubuhi ya leo. Yeye anaweza kuondoa mizigo yako. Haleluya. Yeye anaweza kuondoa mizigo yako ambayo shetani amekubebesha ukawa mtumwa wake. Maana yeye anakutusha mizigo, unakuwa mtumwa wake, alafu hakuna pumziko. Yesu anaweza kukutoa huo mzigo. Yesu anaweza kutoa huo mzigo. Unamfanya hata Roho Mtakatifu asiwe na uhuru ndani yako. Huo mzigo unafanya Roho Mtakatifu asilete furaha katika maisha yako. Ni nini? Wewe umemzuia na hiyo mizigo. Roho Mtakatifu anataka kufariji, akwambie na hili utashinda, songa mbele, jitie nguvu katika Bwana. Haleluya. Kwa hiyo neno hili Bwana mtunga Zaburi akasema ahimidiwe yeye anayetuchukulia mizigo siku kwa siku. Haleluya.
Hebu turudi nyuma kwenye hiyo Zaburi 55, naye anasemaje? 55 mstari wa 22. Zaburi 55 mstari wa 22. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Hata muacha mwenye haki aondoshwe milele. Haleluya. Mtwike. Anasema atakutegemeza, atakusaidia. Kutegemeza si anakusaidia? Anakusaidia. Anasema hata muacha mwenye haki aondoshwe milele. Kumbe hilo jaribu lilo nalo ndani ya moyo wako halitakuondosha, halitakuua, halitakurudishi nyuma kama ni mwenye haki. Hilo jaribu Bwana amesema anasema atakutegemeza. Haleluya. Amesema halitakuondosha milele. Atakupa majaribu ya kustahimili. Haleluya. Hata kuacha upigwe kiasi ambacho hutastahimili wewe. Anajua hilo jaribu ulilo nalo unastahimili. Ni wewe uwe mwenye haki na kumtegemea yeye. Anasema hata kuacha uondoshwe milele. Haleluya. Haleluya. Mungu amesema tumtwishe. Mtwishe mzigo wako ulio nao. Mtwike Bwana mzigo wako. Haleluya. Hebu kamtwike Bwana kupiganie. Mtwike mizigo ya fadhaa ulizo nazo. Mtwike mzigo wa hilo ambalo linakusibu. Yeye atakusaidia. Haleluya. Yeye atakusaidia katika kila hali ulio nayo. Haijalishi una hali ya namna gani inayokusumbua, Bwana atakwenda kukutwika, atakwenda kukutegemeza katika huo mzigo. Haleluya. Haleluya. Naomba tuende tena kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 11. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 11, nitasoma mstari ule wa 28 mpaka wa 30. Mathayo Mtakatifu 11 28 30, nasoma kwa msaada wa Bwana. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Roho Mtakatifu anakukumbusha mchana wa leo, nenda kwa Bwana. Anakualika, njoni ninyi nyote, njoni ninyi kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Una masumbufu mangapi katika maisha yako? Umesumbuka miaka mingapi? Umelia muda gani na hilo teso ulilo nalo? Leo Bwana anakuambia, au Roho Mtakatifu anakukumbusha, wewe uliyechoka, uliokata tamaa, unayesema kwamba imefika mwisho, amekwambia njoo kwangu, wewe unayesumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Yeye atakutegemeza, atakutoa huo mzigo ulio nao. Haleluya, haleluya. Anakuita wewe ulio na mzigo, amesema njoo kwangu. Kwa nini unanang'ania huo mzigo ulio nao? Usinang'anie. Mwambie Bwana, yatosha. Nimehangaika duniani kote sijapata msaada. Leo nimehamua Yesu, nimerudi kwako. Haijalishi ni mzigo wa namna gani, ni mzigo wa dhambi, ni mzigo wa magonjwa, ni mzigo wa familia yako, watoto wamekutesa. Leo Yesu anakuambia njoo kwangu mwanangu, niletee hiyo shida ulio nayo, leta hilo teso ulilo nalo, leta hayo Magonjwa, leta kila kinachokusumbua kwenye maisha yako. Amekwambia njoo kwangu. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Hayo maroho ya kifamilia yanayokusumbua, maana wengi tunateseka kwa ajili ya maroho ya kwenye familia zetu. Iko mifumo mibaya ambayo ilianzishwa na mababa zetu, yanatiririka mpaka leo, yanatusumbua. Maroho ya umaskini, maroho ya kurithi, haijalishi walikutamkia neno gani, walikuandikia nini, wakaweka na saini zao, wakatoa na sadaka zao. Leo Yesu anakuambia mwanangu, leta, leta haya yanayokusumbua. Anakuambia njoo kwangu. Haleluya, haleluya. Yesu anataka akutue mzigo ulio nao. Akasema jitieni nira yangu nimjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yeye aliteseka, alinyenyekea, anajua mapito unayoyapitia wewe. Yeye hayamshindi kwa sababu alishaushinda ulimwengu, alishashinda hayo mateso yote. Ndio maana ana ujasiri wa kuambia njoo kwangu mwanangu. Kama mimi nilitua pale Calvary, nikaacha mateso yote, nikaacha makosa yako na maovu yako, na hata leo ninakuita njoo kwangu. Haleluya. Anasema yeye ni mpole. Anasema ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tena anasema tujifunze kwake. Alafu akakwambia utapata raha nafsini mwako. Anataka hiyo nafsi iliyoinama ipate raha leo. Nafsi iliyobeba magonjwa, nafsi iliyobeba kinyongo, nafsi iliyobeba uchungu, anasema kwamba anataka hiyo nafsi ipate raha leo. Hakuna kulialia, hakuna kuhuzunika, hakuna kuchoka. Waambie nafsi yako mngoje Bwana peke yake. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Hebu tujifunze kwa Bwana. Anasema mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Ni ili kwamba sisi tufuate sheria ya Bwana. Fuata sheria ya Mungu, hayo yote atakusaidia. Haleluya. Fuata amri za Bwana. Yeye yuko tayari. Yeye yuko tayari kukuvusha hapo kwenye hilo teso. Yuko tayari kuchukua huo mzigo wako. Anasema kwa maana nira yangu ni laini. Nira ya Yesu Kristo ni laini. Sio ile nira iliyofungwa na minyororo ambayo haikatiki. Ile nira ambayo shetani anakuwekea kwenye mabega yako, unaona ya kwamba haiwezekani. Anasema hiyo nira yake ni laini, ataifungua, ataigusa, ataiondoa. Haijalishi umefungwa na nira ya namna gani, Yesu anakwenda kuiondoa mchana wa leo. Mtuke Bwana. Anasema nira ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hebu mkabidhi Bwana ulilonalo leo. Acha usirudi na masumbufu. Haijalishi unajisikiaje kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako au mwili wako. Hebu mwambie Bwana leo nimekuletea yote. Haleluya. Mwambie Bwana nimekuletea yote. Yeye ameahidi ya kwamba atakupa raha nafsini mwako. Wewe acha mambo ya dunia hii, acha yanayokukatisha tamaa, ambayo mwanadamu anayekuona kwenye huo mzigo, yeye anakukatisha tamaa kwamba hilo haliwezekani tena. Lakini Yesu Kristo amesema kwamba kwake ni mwepesi mno. Haleluya. Haleluya. Naomba tusoge tena mbele kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 7. Kitabu cha Petro cha kwanza mlango wa 5 mstari wa 7, nasoma kwa msaada wa Bwana. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, Kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Haleluya. Yeye anajali matatizo ya kila mmoja, tena katika kila hali ulio nayo. Kwa watoto wake, kwa ubinafsi, yeye anakujali. Amekwambia mtwike huku mkimtwika yeye, fadhaa ni hizo fadhaa ulizo nazo, mahangaiko ulio nayo, anasema ya kwamba anajishughulisha nayo. Hanyamazi Yesu, anajishughulisha na hiyo fadhaa yako ulio nayo. Haleluya. Kumbe Bwana hajanyamaza. Umekuja mwaka jana, mwaka juzi, miaka ya nyuma iliyopita, Bwana anakuambia anajishughulisha kwa wale wenye haki, kwa wale waliomkabidhi Bwana mizigo yao, wakasema kwamba yatosha, kwa waganga nimeshindwa, kwa kwenda kwenye mamizimu nimeshindwa, sasa nimehamua nirudi kwa Bwana. Anakuambia mchana wa leo ya kwamba yeye mtwike fadhaa zenu, kwa maana anajishughulisha sana. Anajishughulisha sana na mambo yako. Hajatulia Mungu wetu, halali mchana wala usingizi. Ndio maana uko mahali hapa, mtu wa Mungu. Bwana hajakuacha, hajakusahau, anashughulika na jambo lako. Kwake haijalishi. Anasema siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Iko nyakati anayokwenda kuinuka Bwana kwako, iko wakati anakwenda kukujibu maombi yako, iko wakati anaenda kuchukua mzigo wako. Amesema anajishughulisha. Ulishamuomba Bwana, ukamwambia Bwana nahitaji mtoto, jicho lake sio zito likashindwa kusikia, amesikia. Ninataka Yesu uponye watoto wangu, amesikia, analishughulikia. Mbona unapoenda kuomba kazi unaambiwa nenda kasubiri? Unaandika barua, unataka kuomba kazi mahali fulani, unaambiwa kwamba nenda kasubiri, tutakujibu. Na leo Bwana amesema kwamba naye hajanyamaza. Kama wanadamu wanashughulika na jambo lako, yeye amesema kwamba mtwike yeye, anashughulika sana na jambo lako ulilomuomba mwaka juzi, mwaka jana, leo anajishughulisha nalo. Haleluya. Haleluya. Haijalishi umeshamweleza Bwana, sio kiziwi, sio wa kushindwa. Maana kwenye Biblia sijawahi kusoma kuna mahali Mungu alishindwa. Amefanya kwa wenzetu na kwako anashughulika na jambo lako. Anashughulika na mzigo wako. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Kwa hiyo Baba ni Mungu wa mwema. Haleluya. Zaburi ya 10 mstari wa 27 anasema pale ya kwamba baba yangu na mama yangu wameniacha, lakini Bwana amenikaribisha kwake. Usikae kuwaza ya kwamba mbona nimeachwa, mbona Yesu umeniacha. Anasema wakuache wote, lakini yeye anajishughulisha na mambo yako. Haleluya. Daudi anasema baba amenikataa, babangu aliyenizaa, mama yangu, wote, lakini Mungu wangu ananiambia karibu mwanangu, usiogope, vita si vyako, ni vya Bwana peke yake. Acha ndugu na jamaa wakukatae, acha marafiki wakukatae, acha ukoo ukukatae. Wanasema hawakutaki tena. Bwana amekwambia njoo kwangu mwanangu, njoo kwangu. Anakukaribisha kwake. Anakukaribisha kwake. Nenda kwa Baba yetu wa mbinguni. Anakujua jinsi ulivyo, ili mradi tu umefuata sheria za Bwana, umezishika amri za Bwana. Usiibe, usiibe, usizini, usizini. Bwana anasema ya kwamba mtu kama huyo aliyeshika sheria zangu ananililia usiku na mchana, ameloanisha kitanda chake kwa machozi, eti kwa sababu anateseka hapa duniani. Mimi nimesema acha wamuache wote. Amefilisika, wamekukataa, umetenda, wamekataa. Yesu anasema njoo kwangu, ninakukaribisha mwanangu, niko mahali hapa. Mimi niliyeumba mbingu na nchi, niko mahali hapa. Lete shida zako, Peleka hoja za nguvu kwa Bwana. Yeye amesema hajalishi ni wa namna gani, ili mradi umemwambia Yesu, nimekuja kwako, nimekuja kwako, sina msaada. Alafu Mungu anapendezwa sana na mtu anayefika mwisho sasa anasema nimebakia na wewe tu Yesu, nimebakia na wewe, hakuna anayenitaka, hakuna anayenikubali. Unamwambia Yesu, nimebakia na wewe tu. Anajishughulisha na mambo yako. Haleluya. Kwa hiyo tusikate tamaa, tusichoke. Anasema mkabidhi njia zako zote, naye atakwenda kufanya. Zaburi ya 35 pale anasema mkabidhi Bwana njia zako zote, naye ataenda kufanya. Hebu mkabidhi njia zako basi, mkabidhi mawazo yako, mkabidhi taabu zako, mkabidhi shida zako. Amesema nami nitakwenda kufanya. Haleluya. Hata kuacha. Hakuna linalomshinda Mungu wetu. Ndio maana nasema kwamba njoni, hata mngekuwa wangapi, njoni kwangu jeshi kubwa, mimi nitafanya kwenu. Itashangaza maadui na watesi wenu, nitawashangaza wanaowakataa, nitawashangaza waliowakatia tamaa, nitawashangaza. Maana ameenda kupokea mizigo yako, anaenda kukutoa hilo teso lilo nalo. Hebu mtwike mchana wa leo akakutoe hilo teso lilo nalo, ili waliokukataa, waliokucheka, waliokudharau wakamwone Mungu wako anavyotenda. Haleluya. Basi tumalizie na andiko la Zaburi ya 40. Andiko la Zaburi ya 40 mstari wa 17. Zaburi mlango wa 40 mstari wa 17. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Nami ni maskini na mhitaji, Bwana atanitunza. Ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu. E Mungu wangu, usikawie. Mwandishi anasema kwamba anakiri, anajinyenyekesha kwa Bwana. Haangalia na shilingi ngapi, haangalia na mali ya namna gani. Yeye anajishusha kwa Bwana. Anamwambia nami ni maskini na mhitaji, bado ninahitaji kwako Yesu, bado ninakutegemea wewe. Anasema Bwana atanitunza, hana shida, hana shida, hana maneno mengi. Anasema mimi ni maskini, lakini ninaamini ya kwamba ninahitaji kwake, atanitunza, atanilinda, atanipigania, atanivusha mahali hapa. Anajua ninakula nini. Haleluya. Anaeleza shida zake kwa Bwana. Ambia mimi ni maskini, sina chochote Bwana. Mimi ni muhitaji, lakini najua wewe mwenye nguvu, wewe ambaye fedha na dhahabu ni mali yako, hata uhai nilio nao ni mali yako, pumzi ninayovuta ni mali yako. Mimi leo ni maskini, alafu sina chochote nahitaji kwako. Alafu pale pale anajifariji, anasema ninajua Bwana utanitunza. Haleluya. Mng'ang'anie Bwana atakutunza. Katika hali yoyote ulio nayo, Bwana amesema atakutunza. Haleluya. Anamuomba Mungu pale chini, ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu. E Mungu wangu, usikawie. Anamwambia wewe ndio msaada wangu, wewe ndio kimbilio langu, tena ni mwokozi wangu, ambaye ni wokovu wangu, ambaye ni tegemeo langu. Anamwambia Bwana, katika mizigo niliyobeba, katika shida nilizo nazo, mateso niliyo nayo, anamwambia e Mungu wangu usikawie. Hebu mchana wa leo jitie moyo katika Bwana, mwambie e Bwana usikawie. Tumebeba Tumebeba mizigo mikubwa mpaka uchungu ndani ya mioyo. Mioyo inataka kupasuka kwa sababu ya uchungu wa teso ulilo nalo, kwa sababu ya shida ulio nayo. Lakini Daudi akawa na ujasiri akamwambia Bwana, katika haya yote nayoyapitia, mimi ni maskini, nimeitwa maskini, sina msaada. Hana ndugu anayemweleza anayemfariji. Hana anayemwambia Daudi subiri Bwana atakuponya. Hapana. Akaona hawa wote, hata baba zangu, hata wake, yoyote yule, hakuna kwenye hii mzigo nilio nao ananisaidia kuubeba. Wote wanasema shauri yako, utaanguka nao, beba ufe nao, hakuna msaada. Lakini Daudi akamwambia Bwana, niliyekukimbilia, naomba ya kwamba usikawie, njoo unijibu. Mwambie Bwana yatosha. Mzigo nilio nao yatosha. Mateso nilio nayo yatosha. Na kuomba Bwana uliye msaada wangu na wokovu wangu sasa, usikawie, njoo hima unitue mzigo nilio nao. Njoo hima Bwana ukabebe huu mzigo mpaka nimekunja kibiongo kwa sababu ya mzigo umenilemea. Naomba unitue Bwana, naye tayari atakwenda kutoa mzigo ulio nao. Amesema mtwike mzigo ulio nao. Haijalishi ni mzigo wa biashara. Umekaa na biashara kuanzia Januari mpaka leo, hujaona njia, hujaona msaada, hujaona mafanikio, unapiga mahesabu huoni lolote. Bwana anakuambia mtwike biashara yako leo. Mtwike huo mzigo wa biashara ulio nao. Watoto hawatuelewi, hawatuamini tumeokoka, tunamjua Yesu, wanakwenda kwa jinsi wanavyotaka. Leo beba watoto wako, beba na fahamu zao, beba nafsi zao, wabebe, peleka msalabani kwa Yesu, peleka kwa Yesu. Haijalishi ndoa ina mahangaiko kiasi gani, huo ni mzigo ulioubeba leo. Umebeba mzigo wa ndoa yako leo, ubebe, sema Bwana, ndoa yangu jinsi ilivyo imenilemea, siwezi kuibeba tena, na ukabidhi kwako. Umeniambia nilete mizigo kwako, nami nimeleta mizigo kwako Yesu, ya ndoa yangu imekuwa na mahangaiko, haina amani, nimeileta kwako Yesu. Mkabidhi Yesu, mwachie hapo. Sitamani kama watu wangeendelea kushangaa tu. Ungesema leo Yesu, sirudi na hili, na kuachia hapa. Usikubali uondoke na hilo ulilo nalo. Mwachie Yesu hapo, mwambie nimekuachia hiyo hapo. Anaangalia wenye imani, wenye imani kwamba Yesu, ugonjwa nimekuja nao, sintarudi nao. Walikuwa wanamwendea Yesu makutano, wanamwambia Yesu, na mimi niko hapa. Yesu anaangalia imani, anasema ondoka ukiwa mzima, usitende dhambi tena. Yesu anaangalia ndani ya moyo wako ya kwamba umefunguaje moyo wako. Ninataka nijenge Yesu, siwezi kwa akili zangu na fahamu zangu, sijui nitaenda mashariki au magharibi. Naomba Yesu nilete mzigo, ninahitaji nyumba. Mwambie Yesu, nimekuachia, shughulika mwenyewe. Amesema atashughulika sana na mambo yetu. Wangapi wanataka kurudi na hiyo mizigo? Mimi sitaki nirudi na mzigo nilionao. Wewe je? Nataka kurudi nayo? Amuelewi. Nimesema ni wangapi wanataka kurudi na mizigo walio nayo nyumbani? Walionyamaza wataondoka nayo. Waliosema sitaki kurudi nayo hawatarudi nayo, wataiacha hapa. Wataiacha hapa. Hujauza, amini, umeacha roho ya hasara hapa, kesho unaenda kuuza. Umekosa kibali kazini, kesho unapata kibali. Yesu atarudisha kibali chako. Yesu atarudisha faida kwako. Yesu atarudisha fahamu za watoto wako. Yesu atarudisha furaha ya ndoa yako. Yesu atarudisha huduma yako. Yesu atarudisha furaha nafsini mwako. Haleluya. Haleluya. Bwana ametuahidi ya kwamba atarudisha Furaha nafsini mwetu. Haleluya. Leo Yesu arudishe furaha nafsini mwako. Yesu arudishe furaha nafsini mwako. Yesu arudi kwako leo. Asikawie. Leo umuone Bwana mahali hapa. Leo umuone Bwana nyumbani kwako. Leo umuone Bwana kwa watoto wako. Leo umuone Bwana kwenye biashara yako. Muone Bwana akirudisha kibali, akirudisha ufahamu, akirudisha. Tufunge macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Roho Mtakatifu umetukumbusha ya kwamba tumtwike Bwana mizigo tulio nayo. Wengi tuna mizigo ya aina tofauti tofauti mahali hapa. Wengine wana mzigo ya mahangaiko ya ndoa zao, wengine wana mzigo ya biashara, wengine wana mizigo ya kazi yako. Bwana, wameifanya kazi yako hawajaona mafanikio, hawajatimiza malengo aliyokuwa nayo kuhusu kukutumikia wewe. Leo wanakuletea hiyo mizigo. Haijalishi ni roho ya namna gani inayowapinga, lakini Bwana wameileta kwako leo. Ukawape watoto wako pumziko. Wamelemewa na mizigo yao. Ndio maana umesema, wanangu njoni kwangu ninyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana, unamjali kila mmoja aliyoko mahali hapa. Wote ni watoto wako. Walioko nje ya hapa, Bwana, wote ni watoto wako Bwana. Walioko mikoa ya aina mbalimbali, Bwana ni watoto wako. Kawatue mizigo walio nayo. Wengine ni magonjwa, wengine ni umaskini, wengine ni wahitaji kwako. Bwana, kakutane nao, maana umesema kwamba utatupa raha nafsini mwetu. Tunaomba raha itokayo juu. Raha ya wanadamu sio raha. Tunataka raha inayotoka kwako Yesu. Nafsi zetu zikafurahi, maana zilikuwa zimeinama, zimechoka, zimekata tamaa, lakini umesema nasi mchana wa leo ya kwamba kila atakayekuja kwako, kila atakayekutuka mzigo wake, Bwana unaenda kumpa raha nafsini mwake katika jina la Yesu Kristo. Usimpite hata mmoja Bwana. Nikiomba rehema na msamaha kwa wale wote ambao walikuwa wanahangaika huku na huku ili kutafuta furaha, ili kutafuta uponyaji, kutafuta pesa, hawakupata, walihangaika huku na huku. Naomba uwasamehe wote. Leo wamelisikia neno lako Bwana na wamekubali ya kwamba wanarudi kwako. Naomba usimwache hata mmoja akarudi na mzigo wa huzuni, wa uchungu, wa kinyongo au wa chuki. Roho za kukataliwa zote zibaki hapa kwenye msalaba wako Yesu. Waondoke wakiwa na furaha na vigelegele katika mioyo yao wakikushangilia. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu umesema na mioyo yetu ya kwamba Bwana wewe ni msaada wetu, ni mwokozi wetu, ni wokovu wetu katika maisha yetu. Na kushukuru Roho Mtakatifu, pokea utukufu, pokea heshima, pokea adhama, pokea ibada, pokea utukufu, wote ni wako. Hakuna atakayechukua hata hiyo nukta ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na wote tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina. Amen. Amina. Mtumishi ubarikiwe sana na Mungu. Amina. Basi watu wa Mungu, kwa wale ambao wamefika katika madhabahu ya Mlima Moria kwa mara ya kwanza, karibuni sana. Tunawapenda sana. Vile vile ni kipindi cha kwenda kumshuhudia Mungu. Yapo mengi Mungu aliyotenda katika maisha yako toka umefika madhabahu ya Mlima Moria. Kuna hatua Mungu ameibadilisha katika maisha yako. Amina. Kuna aliyefika kwa mara ya kwanza anatamani kupitia shuhuda yako wewe iende ikamtengeneze, ikampandishe kiwango chake cha imani. Amina. Basi ninapenda niwakaribishe kwa wepesi. Karibuni watu wa Mungu. Karibu baba, karibu mama, karibu dada ambaye Mungu amekutendea ili azidi kutenda kwako zaidi na zaidi. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Grace Kavishe, nimetoka Shiri Matunda.
Amen.
Nimeokoka na mpendo wa Bwana.
Amina.
Na ni takriban zilizopita nilipita kwenye kipindi kigumu sana.
Amina.
Nilikuwa ninaumwa kila mahali panauma, yani sio kichwa, sio mgongo, yani sikuwa sijielewi kwa ujumla. Nikikaa hivi matatizo, lakini kupitia maombi ya Jumapili mtumishi alivyovunja lile jiwe pale.
Amina.
Alafu asubuhi nilipoamka nilikuwa nasikia baridi kali sana.
Amen.
Yaani kuanzia Jumapili mtumishi alivyovunja lile jiwe, nimerudi nyumbani leo ni mzima na mpaka sasa ni mzima na nimerudi kazini nafanya kazi zangu.
Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele.
Na sadaka shukrani, baadaye namba misindikizi.
Amina mama. Kuna aliyefika katika madhabahu hii kwa mara ya kwanza, mara ya pili. Wewe Mungu anavyokutendea siku hadi siku, unamwambia nini siku ya leo?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Nilikuwa na washauri watu tumng'ang'anie Mungu na pia tuhudhurie kanisani kwa wakati, maanake kuna siku muujiza wetu unafika unakuta hatupo.
Amina.
Kwa hiyo tujitahidi kuhudhuria pia kanisani.
Amina, amina, amina.
Asante.
Ongeza tena makofi na vigelegele. Karibu sana mama. Karibu baba, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini kikubwa Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Kesi Paulo na
Karibu sana.
natoka hii.
Karibu.
Nina shuhuda sana kupitia madhabahu hii, lakini nitaelezea shuhuda za hivi karibuni.
Amina. Karibu sana.
Na kijana wangu amefunga ndoa tarehe 15 mwezi wa 11 2025.
Amina.
Kwa kupitia madhabahu hii imetenda maajabu sana.
Amen. Amina, amina, amina.
Send off ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 11, kutokana na zile pilika pilika jijini Dar es Salaam ilishindikana.
Amina.
Nilipokuja Jumapili hapa nikakutana na mtumishi kaniambia usiogope. Send off ikasogezwa tarehe 12 mwezi wa 11 na ikafanikiwa.
Amina. Amen. Hallelujah.
Tumeenda Dar es Salaam tumerudi, na tarehe 15 kama ilivyokuwa imepangwa ni harusi. Kwa hiyo ni mkono wa Bwana ulifanya kazi.
Amina. Amen. Asante Baba. Kuna ambaye anakutazama, anakusikiliza, amekuja kwa mara ya kwanza, lakini yamkini changamoto aliyoko nayo aamini kama inaweza katatuka kupitia madhabahu hii. Unamwambia nini siku ya leo?
Ndio maana nikasema na shuhuda nyingi sana. Nilipoanza kuja hapa nilikuwa naona kama mchezo mchezo tu.
Amina.
Mabadiliko yanakuja kidogo kidogo.
Amina. Amen.
Mambo mengi yakawa yanafunguka taratibu.
Amina.
Sasa ndio naona mkono wa Bwana unatenda kazi.
Amina. Kwa hiyo unamwambia nini siku ya leo?
Tusikate tamaa.
Amina.
Tusikate tamaa na tuamini kwamba madhabahu hii inatenda.
Amina. Amina, amina, amina. Mungu akubariki sana baba. Amina. Karibu tena.
Na sadaka ya shukrani naomba msindikize baadaye.
Asante, tutakuwa pamoja. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini kikubwa Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Kwa majina naitwa Felista Mikaeli Tem kutoka Marangu.
Karibu sana.
Nina sababu kubwa sana, nyingi sana, sababu tatu za kumshukuru Mungu katika madhabahu hii. Ni mengi ameshanitendea na anaendelea kunitendea tu.
Amina. Amina.
Ya kwanza, ninamshukuru sana Mungu.
Ndio.
Mtoto wangu Vivian Mungu amempatia kazi.
Amina, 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 amina. Amen.
Pili, namshukuru Mungu, kuna mtoto wangu alikuwa anaenda kusoma, kuongezea masomo.
Amina.
Mungu amempatia ufadhili.
Amen.
Ni kanisa hili la Mlima Moria tu linafanya kazi. Tatu, ninamshukuru Mungu, tulikuwa na harusi ya shemeji yangu, mdogo wangu. Tulienda Dar es Salaam salama na send off tukafanya salama na tukarudi Moshi salama. Tarehe 15 harusi tukaifanya salama na ikapendeza kweli. Ni madhabahu hii ya Mlima Moria tu,
Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya.
na nina sadaka Yangu ya shukrani, naomba mnisindikize.
Amina, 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 amina. Amina mama, umetuambia una mtoto alipata kazi kupitia madhabahu hii, una mtoto ameolewa kupitia madhabahu hii, una mtoto amepata ufadhili kupitia madhabahu hii. Kuna anayekutazama, kuna anayekusikiliza na kuna aliyefika kwa mara ya kwanza. Zote unazozisema yupo hapa. Siku ya leo unamwambia nini?
Siku ya leo ninawaambia watu wote wanaonisikiliza kwamba madhabahu hii ina nguvu, inatisha.
Amina.
Ukesha ukikaa hapo kwa ukatulia, kila kitu kinakuja polepole, hakuna kitu ambacho kinapotea.
Amen. Amina, amina, amina.
Asante.
Asante sana mama, Mungu akubariki sana. Ongeza tena makofi na vigelegele zaidi zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia shuhuda za madhabahu ya Mlima Moria, Mungu anatenda isivyo kawaida. Amina. Tunasikia mama anashuhudia, anasema kwamba mtoto wake aliolewa tena akapendeza zaidi na zaidi. Amina. Ni nini Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria ametenda? Amina. Na kwako atatenda zaidi na zaidi. Usikate.